Kwa moyo mkunjufu nakaribisha katika makala haya ya leo ya Zilizala Viwanjani. Nite Hassan Juma. Naam, ilikuwa ni staftahi tu ya makala haya, manake Wayne Waza Rooney, kumbukumbu hizo alipokuwa nahodha, alipokuwa mchezaji wa timu vigogo wale wa ligi ya Uingereza Manchester United, mabawa baadhi tu ya mabao aliyopachika, na sasa amegura kutoka katika klabu hiyo ya The Red Devils Old Trafford hadi Finch Farm ambapo ni Everton, timu yake ya awali. Anasema kwamba hata alipogura kutoka katika klabu ya Everton hadi Manchester United alikuwa pajama anavaa za Everton, suruali ya ndani alikuwa pia anavaa ya Everton, ishara tosha kwamba yeye ndani kwa ndani roho ilikuwa ni Everton, lakini mchezo na posho alikuwa anapokea lile la Manchester United. Hivyo basi amerejea nyumbani, ameanza kujifua na timu hii ya Everton ambayo itachuana na Gor Mahia katika dimba lile la SportPesa Super Cup tarehe 13 mwezi huu wa Julai mwaka ni huu, mwaka 2017. Mchuano huo utaandaliwa katika jiji la Tanzania, jiji la Dar es Salaam. Mchuano huo bila shaka tutauonyesha moja kwa moja katika runinga yako hii ya KTN Home, na hivyo basi tutamuona Wayne Waza Rooney akiwa amevaa sare hizo za Everton. Maanake amesema atakapochuana na Man United atawaliza sana. Ni mchezaji mzuri sana ambaye ana umri wa miaka 31. Anasema kwamba bado ana mengi sana katika ligi hiyo, hivyo basi bado ako sawa sana. Ni nyele tu ambazo kidogo zimeondoka, lakini yeye bado ukwasi wa soka anao. Mpenzi mtazamaji, karibu katika makala haya Zilizala Viwanjani. Tuandamane. Kumbuka kwamba leo ni siku ya kivumbi, maana Jumatatu. Basi kama ada, Jumatatu watu watifua kivumbi katika makala yako ya kisiasa yale ya kivumbi, lakini kabla ya kutifua kivumbi hicho, tutifue kivumbi cha Zilizala Viwanjani. Naam, kocha mpya wa timu ya Gor Mahia Dylan Kerr amezinduliwa hii leo kwa wanahabari kwenye hafla iliyoandaliwa hapa jijini Nairobi. Kocha huyo kutoka Uingereza ambaye alikuwa pia alikuwa kocha wa timu ya chipukizi ya Chesterfield anajiunga na Gor Mahia kwa mkataba wa miaka miwili. Kocha huyo anachukua hatma ya uongozi baada ya Jose Marcelo Ferreira kuondoka baada ya mwaka mmoja wa kuongoza Kogalo.
Experience in coaching in Africa. Outside Africa, he is also coached in Vietnam and was coach of the Vietnamese national team. He's been with the national team in Vietnam. So he's somebody I would say has been exposed both to Asian and African football. He has worked extensively. He is here with us and will be in charge of our match, Everton match, on Thursday in Dar es Salaam in Tanzania. And you remember he is no
I'm here as long as I want to be here, and as long as the chairman and Gor Mahia fans want me to be here. As he already explained, I didn't want to leave Chesterfield in the manner of being a professional, which is what I am. I'm very professional. I'm very honoured and proud to have had a great career, and I've had a very, very successful coaching career in Africa, in Asia, and I did even in Tanzania. I want to come here and educate and be educated by African people and give my experience and give my knowledge to my assistant, which is a former player here, to anybody that's involved with the club, any youth players, any youth coaches, any coaches that are interested in becoming. My long-term goals is to be successful for Gor Mahia and for this chairman and the people associated with Gor Mahia, because they've given me a massive challenge, a massive chance in football. As I said before, once I found out that they were interested in me, there was no doubts, that there was no question of where I wanted to be, because I know how big this club is and I know how big they want to be the best in Africa, not just in Kenya, but in
Naam, mwelekezi wangu Raul anasema huu bwana hata miezi 6 hatomaliza hapa hapa katika klabu hii ya Gor Mahia. Sijui mpenzi mtazamaji, hisia zako ni zipi haswa baada ya Dylan Kerr Zinduliwa rasmi leo kama kocha mkuu wa klabu ya Gor Mahia. Ndio maana nimekuuliza katika mtandao wa kijamii, je, kocha mpya wa Gor Mahia Dylan Kerr atahimili Kogalo? Je, kocha mpya wa Gor Mahia, toa hisia zako baada ya Gor Mahia kuzindua kocha wake mpya ambaye ni Dylan Kerr kutoka Uingereza. Sema nami. Makala kama kawaida ni Alama Reli Zilizala Viwanjani. Mimi ni @Hassan Juma, mwenzangu Abula ni @AbulaAhmed. Pia kipindi kipo @KTN News. Je, hisia zako? Je, kocha mpya wa Gor Mahia Dylan Kerr atahimili Kogalo ama kitumbua kitakuwa kitaingia mchanga kabla hata miezi 6 kutamatika? Kumbuka kwamba amepatiwa kandarasi ya miaka 2 na kibaro chake cha kwanza ni dimba la SportPesa Super Cup jijini Dar es Salaam nchini Tanzania dhidi ya Wayne Rooney Waza na kikosi kizima cha Everton. Sema nami, tapitia rafa zenu pindi itakavyonafasika papa hapa studioni. Naam. Kama unavyofahamu mpenzi mtazamaji kwamba Kenya itakuwa mwenyeji wa mashindano ya chipukizi ya wanariadha wasiozidi umri wa miaka 18. Kumbuka kwamba mashindano hayo yanang'oa nanga rasmi siku ya Jumatano tarehe 12 hadi 16 mwezi huu wa Julai, na mashindano haya basi huwa yanatumiwa kuzindua talanta chipuka, manake kuna baadhi ya vigogo ambao kwa sasa mnawajua kina David Rudisha, kina Vivian Cheruiyot, lakini walitoka katika mashindano kama haya, mashindano ya chipukizi, mashindano ya wanariadha wasiozidi umri wa miaka 18. Tuangazie basi tu kwa muktasari baadhi ya vigogo ambao wametoka kwa mashindano kama haya. Wa kwanza ni Mercy Cherono ambaye yeye ni babe wa mbio za mita 3000. Muda alioweka dakika hizo, mpenzi mtazamaji, dakika 8 sekunde 59 nukta za kuhesabu, manake nukta 94. Alizaliwa mwaka wa 1991 mwezi wa Juni, mwezi wa tano kunradhi, tarehe ni 7. Aliweka rekodi hiyo eneo lile mashindano ya Ostrava, na tarehe ya mashindano ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa Julai mwaka 2007. Ni baadhi tu ya vigogo ambao wameshamiri katika mashindano haya ya chipukizi ya wanariadha wasiozidi umri wa miaka 18. Wengine ni Faith Chepngetich Kipyegon, jina ambalo bila shaka mwalifahamu sana, manake limegonga vichwa vya habari kila uchao kwa kutamba kwake. Ni kigogo wa mbio za mita 1500 na muda alioweka basi muda bora wake ni dakika 4 sekunde 9 na nukta za kuhesabu hesabu. Alizaliwa mwaka 1994, tarehe ikiwa tarehe 10 Januari. Ni Mkenya huyu, na rekodi hiyo aliyoweka ama muda huo alioweka ilikuwa ni mashindano ya Ufaransa kule jiji la Lille, tarehe ikiwa tarehe 9 mwezi wa Julai mwaka 2011. Faith Chepngetich Kipyegon huyu alishamiri sana kutokana kwa mbio za chipukizi za mbio za wanariadha wasiozidi umri wa miaka 18. Na mwingine ni William Malel Sitonik ambaye ni mkimbiaji mbio zikiwa ni zile za mita 3000. Muda alioweka ni muda dakika 7 sekunde 40.10. Alizaliwa mwaka sawia na kipuse wa awali, alizaliwa mwaka 1994, mwezi ikiwa ni mwezi wa 4 tarehe 1. Ni Mkenya huyu, alizaliwa rekodi hiyo aliweka ni sawia na Mercy, manake ni jiji lile lile la Lille nchini Ufaransa, mwaka 2011 mwezi wa Julai tarehe ikiwa ni tarehe 10. William Malel Sitonik ni talanta iliyochipuka kutokana na mashindano haya ya wachipukizi wanariadha wasiozidi umri wa miaka 18. Na mwingine ni Kumari Taki ambaye yeye anafahamika sana katika mbio za mita 1500. Muda alioweka ni muda mzuri sana wa dakika 3. Mwelekezi wangu Raul anasema aitwa Kumari Taki. Muda dakika 3 sekunde 36.38. Date of birth, siku ya kuzaliwa ni tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 99. Tineja huyu ni Mkenya huyu na mbio zilikuwa eneo gani? Ni Kali ama ni wapi? Pascual Guerrero. Majina jina ni kama Mexico. Tarehe ilikuwa tarehe 17 mwezi wa Julai miaka miwili iliyopita, maana ni mwaka 2015. Talanta hizi ambazo zilipatikana kutoka katika riadha kama hizi za chipukizi ambazo zinang'oa siku ya Jumatano papa hapa jijini Nairobi. Na mwingine ni Leonard Kirwa Kosencha. Wakenya hawa na sawia na yule wa awali, manake mbio zile zile tu, tarehe ni ile ile, lakini huyu bwana pia shamiri sana mbio za mita 1500. Muda aloweka ni muda dakika 3 sekunde 36.38. Alizaliwa mwaka 1999, tarehe ikiwa tarehe 6 mwezi wa 5. Ni Mkenya kama nilivyokuahidi. Hivyo basi ndio talanta ambazo huwa zinapatikana, zimefahamika sana kutokana na weledi wao, na ni talanta ambazo zilichipuka kutoka katika mashindano haya ya chipukizi ambayo Kenya atakuwa ni mwenyeji wa mashindano haya ya chipukizi ambayo yatang'oa siku ya Jumatano kati ya tarehe 12 hadi 16 Julai. Ukiangalia uga wa Kasarani do umpambo ukapambika sawa sawa, na wadau wanasema kwamba uga huo utajaa kiasi cha kwamba hata hakutakuwa na nafasi ya nzi kutua. Hivyo basi mashabiki lazima muende haraka haraka angalau mpate kiti muone vigogo wa Kenya wakitamba katika mashindano haya ya chipukizi ya wanariadha wasiozidi umri wa miaka 18. Mpenzi mtazamaji, katika mitandao ya kijamii nimekuuliza kauli inayofungamana na Gor Mahia, manake wamezindua kocha mpya ambaye ni Dylan Kerr kutoka Uingereza, na maana nimekuuliza, je, hisia zako ni zipi haswa baada ya Kogalo kuzindua kocha wao huyo mpya? Nani huyu? Ochanda Jose Jagor anasema nina imani ke Riaga Omolo, ashampatia jina tayari, atafaulu kama Waingereza wenza washakuwa Kogalo, Julian Lons, Bob Williamson na Natal. Maanake hao walikuwa ni makocha wa kutajika klabu ya Gor Mahia. Asante sana Ochanda Jose Jagor. Caleb Sonkoro anasema wachezaji ndio huwa wanajenga timu, alafu kazi ya kocha ni kuleta ujuzi wake. Inategemea sana na wachezaji. Wapo wachezaji watawiana na ukufunzi wake. Bila shaka ni kauli nzito hiyo kutoka kwa Caleb Sonkoro. Endeleeni kutuma jumbe zenu, mimi nipo hapo kwa sababu yenu. Napumua kidogo mpenzi mtazamaji, lakini Zilizala Viwanjani tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Usicheze mbali.
Zilizala Viwanjani imeletwa kwako na the Desert Wheel Race. It's the sixth edition of the Desert Wheel Race from 13th to 15th July 2017. This time,